Bwana Yesu makofi, maana yeye ndio lango lililo wazi. Tunakwenda kumsifu na kumuimbia sasa, kuiweka mioyo tayari kwa ajili ya neno ambalo ameliandaa ndani ya kinywa cha mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hale. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. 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 Atukuza. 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 Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Inua jina lake Bwana wa majeshi. Inua jina lake Bwana wa majeshi. Inua jina lake Bwana wa majeshi. Inua. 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 Atukuza jina lake Bwana wa majeshi. Imbia jina lake Bwana wa majeshi. Imbia, imbia jina lake Bwana wa majeshi. Imbia jina lake Bwana wa majeshi. Imbia jina lake Bwana wa majeshi. Imbia. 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 Vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunakwenda pole pole namna hiyo tukisonga tu. Mungu anatukuzwa, Mungu mwanzilishi. Hajakuleta bure. Ana makusudi mazuri na wewe. Yeye anasema njoo tu. Wewe njoo. Utajisafisha mwenyewe, wewe njoo tu. Hey! Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Yeye anasema ninapokuita mimi huwa naja kukuthibitisha. Neno lake haliji kumhukumu yeyote. Ni kutufanya tuwe imara katika jina la Yesu. Hey! Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliokombolewa kwa damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliojazwa Roho Mtakatifu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliojazwa Roho Mtakatifu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, hupewa maarifa.
Kumshinda shetani.
Oh, hupewa maarifa.
Ya kumshinda shetani.
Oh, hupewa maarifa.
Ya kumshinda shetani.
Oh, hupewa nazo nguvu.
Ya kumshinda shetani.
Oh, hupewa nazo nguvu.
Ya kumshinda shetani.
Oh, wanapoungama dhambi.
Wanamshinda shetani.
Oh, Hey! Vigelegele kwa Yesu. Sasa tuende wapi? Kwako tu Yesu. Tumeona mambo mengi, tunalindwa, tunafanywa kuwa hai ni kwa huruma za Mungu wa mwanzilishi. Watu wanaotafuta uzima kwa gharama nyingi tu, lakini wewe unafanywa kuwekwa na Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hey! Jaribu kuangalia hiyo gharama, hiyo gharama ya uzima peke yake pamoja na familia yako. Hiyo ni gharama ya juu sana ambayo Bwana Yesu ashailipa. Hey! Haleluya, haleluya. Oh, wanapoungama dhambi. Oh, wanapoungama dhambi. Oh, wanapoungama dhambi. Oh, wanapoungama dhambi. Oh, wanapotolea Mungu. Oh, wanapotolea Mungu. Oh, wanapotolea Mungu. Oh, wanapochezea Mungu. Oh, wanapochezea Mungu. Oh, wanapochezea Mungu. Hey! Vigelegele kwa Bwana Yesu. Ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba, hey,
Ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
oh, katika maisha yangu Baba, hey,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Oh, katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
asiwezi peke yangu Baba, saidie, asiwezi peke yangu Baba,
Nisaidie Baba.
Unishike kwa mkono wako Bwana Yesu we. Maana ukiniacha mimi nitaangamia, nitaenda wapi?
Nisaidie Baba.
Siwezi peke yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Unishike kwa mkono wako Bwana Yesu wewe.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Nakuomba Unishike kwa mkono wako Bwana Yesu wewe.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Utembee nami katika jambo lolote Bwana Yesu, nakuomba yeye.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Asiwezi peke yangu Baba,
Nisaidie,
mimi siwezi. Asiwezi peke yangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba.
Asiwezi peke yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Hata nyinyi hamwezi peke yenu, mwambie Baba awasaidie.
Nisaidie Baba.
Hamna nguvu ya kufanya chochote isipokuwa Yesu Bwana.
Salimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus.
Shukurani apewe Mungu wetu
Gratitude goes to our God
kwa kutulinda tangu Jumapili,
for safeguarding us since Sunday
kwa kutuokoa na kila silofaa,
and saved us from anything not worthy,
hata ametimiza agano lake kutukusanya pamoja jioni ya leo.
and he has fulfilled gathering us together.
Wewe na mimi tumetiwa nguvu hiyo
You and I have been strengthened
kuletwa pamoja.
and being brought together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuletwa pamoja ni yeye ametukusanya pamoja.
It's him who has gathered us together.
Mwingine amechoka, lakini heri wewe ambaye hujachoka.
There is one who is tired, but blessed is you who has not fainted.
Mwingine amechoka kusikiliza, lakini heri yule asiyechoka kusikiliza.
There is one who has fainted in hearkening, but blessed is he who is not tired of listening.
Maana lile hujaokoka nalo pengine utapata imani.
Whatever you're not saved with, you'll receive the faith, because faith comes through hearing.
Maana imani huja kwa kusikia. Lakini aliyechoka kusikiliza, hujui pengine kuna la kukuokoa, la kukupa imani kwa ule wokovu hujaufikia.
But one who is tired of listening, you don't know, maybe there's something to save you, to give you the faith with the salvation that you've not got to.
Maana Paulo alisema wokovu ni sasa.
Because Paul said that salvation is right now.
Leo kama utaisikia sauti yake leo, anasema wokovu ni sasa,
If you're going to hear his voice today, he says salvation is right now, not yesterday or not tomorrow.
si jana na wala si kesho, ni sasa.
It's right now.
Maana saa hii ndio umepewa.
Because this is the time that you've been given.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kusikiliza utapata imani, maana imani huja kwa kusikia.
If you're unable to hearken, you'll get the faith. Because faith comes through hearing.
Wewe Mungu awabariki sana.
So God blesses you so much.
Wewe ambaye umeona umuhimu jioni ya leo, hata umeacha shughuli zako, umefunga sokoni kwako,
You who have seen the importance this evening, you've forsaken all your chores, you have gone out of the market,
maana umeona Mungu ni muhimu kuliko soko yako.
because you've seen God is more important than your working place.
Kwa sababu hata hiyo soko uone mema ni Mungu, na Mungu atakulipiza ukienda kesho.
So where you are working, if you want good, it's God. And God will pay you back when you go tomorrow.
Uone hata wale wateja huku waona leo wanakuja.
You see, those who haven't come today will come.
Hayo masaa ambayo umefunga kazi, maana umeona Mungu ni muhimu.
The hours that you've closed down and see God is important.
Hao wateja ambao wangekuja masaa hayo nao umefunga,
The customers that could have come at that hour, they'll come abundantly tomorrow.
watakuja marudufu kesho. Na atakayewaleta si Rimba, ni Mungu wa mwanzilishi.
And it's not Rimba who will bring them, but the God of our founder.
Maana umemtanguliza yeye,
Because you have made him to be on the forefront.
umemtumaini yeye.
You have trusted in him.